A vision is that ability to go far,
Maono ni ule uwezo wa kwenda mbali,
that energy, that power, that authority that enables you to go far, that propels you as an individual to go far, that ability to go far.
ile nguvu, ile uwezo, yani yale mamlaka ambayo yanakusababisha wewe kwenda mbali, ambayo yanakuinua, yanakusukuma kama mtu kibinafsi kuenda mbali, Ule uwezo unaokufanya kwenda mbali,
That what makes somebody
kile ambacho kinamfanya mtu akaweze kwenda mbali, hiyo ndio tunayoita maono.
to go far is what we call vision. Unless God enables your vision, a vision for marriage, unless the Lord enables your vision to succeed, vision for business,
Maono ya ndoa, kama Mungu ataiwezesha biashara yako kunawiri kwa biashara,
vision for millionaire, for billionaire, whatever vision you have, unless the Lord builds that vision, makes that vision to happen, you will labor in vain.
maono ya kuwa milionea, maono ya mabilionea, maono yote ulionayo, kama Mungu hata hataileta hiyo maono, afanye maono hayo yatimie, Utafanya kazi na hutapata.
Unless the Lord watches over the city,
Unless the Lord watches over your vision,
Kama Mungu hataangalia maono yako,
the watchmen stand guard in vain.
You will watch to see what you want to achieve, you will achieve nothing.
Utatizama na hautafaulu ama utapata chochote.
That's why people have many visions.
Watu wako na mipango mingi sana, kununua gari,
To buy a vehicle, to build a house, to fly out,
kujenga nyumba, kupaa kwenda nchi za mataifa, kuwa na ndoa,
to have a wedding, to become a millionaire,
kuwa bilionea,
to live internationally, to get a visa, to work abroad,
kuishi kimataifa, kupata visa, kufanya kazi kule ng'ambo
and many others.
na mingi mingine maono.
All these are visions which were given by God.
Haya yote ni maono ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
God spoke to you.
Mungu alinena na wewe, lakini maono haya
But these visions have never come to pass.
hayajakuja kutimia kwa maisha yako.
Why?
Kwa nini?
Unless the Lord
Kama Mungu
watches over a city,
The watchmen stand guard in vain.
ataangalia mji,
you will labor in vain, watch in vain.
utafanya kazi na utaangalia na utapata chochote.
Unless the Lord builds your vision,
Kama Mungu hataileta ndoto yako maono, afanye maono yako yatimie,
makes your vision to happen, you will labor in vain.
Hayo utafanya kazi tu bure
You will achieve nothing.
na utapata chochote.
You'll be dreaming to drive, dreaming to fly, dreaming to become a millionaire.
Utatamani kuendesha gari, utatamani kuenda ng'ambo, tamani kuwa milionea,
But it will just be a vision and vision, just thinking is your own thinking.
Kwa tu maono maono hivi, kufikiria tu, kufikiria kwako.
A vision is your plan for your destiny.
Yaani maono ni mipango yako ya hatima yako.
You are planning to buy a car, that's a vision.
Unapanga kununua gari, hayo ni maono.
Planning to marry, that's a vision.
Unapanga kuoa, hayo maono.
So you need to commit this vision to God so that you don't get a wrong man.
Yaani nataka na umpatie Mwenyezi Mungu maono haya ili usipate mtu ambao sio sawa.
You don't get a wrong person. Commit that vision.
Yaani aelekeze kwa Mungu.
You want to have children, commit that vision to God.
Nataka kuwa na watoto, eka
Commit that plan to God.
hiyo mipango mpatie Mungu.
Because the devil comes also to steal, to kill, and to destroy.
Shetani pia anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
And that is why God says, commit the plans you have.
Maana Mungu anasema nipatie maono ambayo ulionayo.
Proverbs chapter 16 verse 3. Commit to the Lord whatever you do.
Whatever you plan to do, whatever you do,
Commit to the Lord and your plans will succeed.
commit first to the Lord. And your vision will succeed.
Amen.
Amen.
I need my financial restoration.
Nahitaji hali yangu ya kifedha ikapate uregesho.
I need marital restoration.
Nataka ndoa yangu ikapate uregesho.
Business restoration.
Katika biashara nipate uregesho.
I need to buy my own house.
Nahitaji nikanunua jumba langu mimi mwenyewe.
You commit to God.
Yaani haya yote unampatia Mwenyezi Mungu.
And the Lord, if you know, committing, you know, faith without action is dead.
Yaani imani bila matendo ni kitu kimekufa.
Faith without action is dead.
Yaani imani bila matendo imekufa.
Faith without action is dead.
Imani bila matendo
So you must act like Abraham.
unapaswa kuchukua hatua ya imani kama Abrahamu.
James chapter 2 verse 17. In the same way, faith by itself, if not accompanied by action, is dead.
So you must act by faith.
Sasa unapaswa kuwa na imani na matendo.
Dedicate that vision. Open that vision.
Tie wakfu hayo maono, yani ukayatie wakfu hiyo maono yako.
Amen.
For the Bible says in chapter 18 of 18 verse 16 of Proverbs,
18 Katika
Proverbs chapter 18 verse 16.
He said,
A gift opens the way for the giver.
You need to give to God a gift.
Unahitaji kumpa Mungu zawadi.
And ushers him into the presence of the great.
So we want to become great.
Sasa tunataka tuwe wakuu.
Go to the altar.
Katika kunenda kwa madhabahu.
Because of that vision.
Sababu ya maono hayo.
Give a gift.
Peana zawadi.
Just like King Solomon did.
Kama vile Mfalme Sulemani.
After becoming a king, he said, "Now I'm a king."
baada ya kuwa mfalme, Akasema sasa mimi ni mfalme.
In the place of my father.
Katika ile nafasi ya baba yangu.
But the task ahead of me
Lakini wale ambao walikuwa mbele yangu Yani hao ni watu ambao
is enormous. These people are too many.
Watu ni wengi sana.
I will not make it.
Sitaweza kuweza vita hivi.
Second Chronicles chapter 1 verse
Lord, I need you.
Baba, nakuhitaji wewe.
He gave 1,000 offering at the altar.
Akatoa dhabihu maelfu kwenye madhabahu.
Because he knew ahead of me there's a problem.
Maana alijua mbele yangu kuna matatizo.
There are many enemies.
Kuna maadui wengi.
That's why people get jobs, they lose. Get business, they lose.
Watu wanapata kazi, Wanapata kazi wanapoteza.
Get career, they lose. Why? Because they do not commit their jobs, that vision to God,
Wanapeana maono kwa Mungu Kufanya maono yafaulu.
to make it succeed. You need to commit, just like King David did. He gave 1,000 offering.
Kama vile Daudi alivyofanya akapeana maelfu.
Why?
Kwa nini?
Because of the vision he had to rule Israel
Sababu ya maono alikuwa nayo ya kutawala Israeli.
And to take it where God purposed it to happen.
Peleka kwenye kusudi ambalo Mungu alikuwa amemtengeneza.
That's why God spoke to him
Sasa Mungu akaongea na yeye.
And said, "What do you need?
Akamwambia kile unahitaji.
Why have you given these sacrifices to me on the altar?"
Umepana maelfu ya dhabihu hizi kwa madhabahu.
And King Solomon said, "Thank you, you have made me a king on my place of my father.
Mfalme Sulemani akasema, Asante, umenifanya mfalme katika sehemu ya baba yangu.
But I may not make it.
Lakini sitaweza kufanikiwa.
These are too many.
Hawa maadui ni wengi.
Give me wisdom and understanding
Nipe hekima na maarifa
That I may lead these people.
that I may lead these people."
Nikaongoze watu hawa.
God was very happy.
Mungu akafurahi sana.
He said, "I not just give you wisdom.
Sitakupatia hekima peke yake.
I'll give you wisdom like no other king have ever had.
Kupatia hekima zaidi ya wafalme wengine ambao hawajakuwa nayo.
That you may lead my people."
Ukawaongoze watu wangu.
Can somebody say amen?
Waseme amen.